Halo, halo. Kwa majina naitwa Solomon K. Mimi ni apostle, napenda mtu wa Mungu. Nimekuja tena leo kudescribe Mungu alivyo. Juzi nika describe shetani, tukampata akiwa shetani, yani shetani akiwa mhubiri mkubwa ama akiwa ndiye mwenye kola kuu, ndiye alivalishwa kola akiwa wa kwanza. Nataka tumdescribe Mungu alivyo. Mungu hajai onekana na macho ya mwanadamu, na kwa sababu hajaonekana ndio alijidhihirisha kwa wanadamu kupitia Yesu Kristo ili tuweze kumuona kama mtu, akajifananisha na mtu ili tumuone kama mtu na tujifunze na yeye. Yesu alikuja akiwa simba wa Yuda, anajulikana kama simba wa Yuda. Akiwa simba wa Yuda, kwa jango simba ndio huongoza katika jango, simba ndio mkuu wa jango. Kwa hivyo Yesu ni simba katika jango. Ukiwa jangwani, unafaa kumtafuta Yesu. Tukienda kwa wakulima, tunakuta Yesu ni mkulima, ni mzabibu. Yeye ni mzabibu ulio mkuu na wanaomwamini ni matawi. Ina maana wewe kama mnaamini Yesu Kristo, wewe ni matawi katika mzabibu. Yesu sasa tumlete kwa daktari. Yesu ni daktari, akikuponya umeponywa. Hakuna kuponywa alafu unaendelea kuumia, unaendelea na maumivu. Nataka tuangalie Yesu aliponya mtu mmoja miaka ya zamani. Huyu mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Yakobo. Yakobo alipotoka kwa Labani mjomba wake, akiwa njiani, yeye alikuwa anaumia kwa roho. Roho yake ilikuwa imeumia, ilikuwa inateseka, ingawa alikuwa amefanya kazi miaka 14, miaka 14 akapata wake wawili kwa Labani, akafanya miaka ingine 7, akapata mali nyingi kwa Labani. Alikuwa na ugonjwa wa moyo, moyo wake ulikuwa umeumia, alikuwa na maumivu, alikuwa na uchungu, ingawa watu wengi hawangeona ule uchungu kwa macho, kwa mali aliyokuwa nayo. Alikuwa na watoto tayari, alikuwa amejizalia watoto 12, mali alikuwa nayo, wake alikuwa na wawili, lakini moyo wake ulikuwa mgonjwa, na akaamua kuacha vitu zote alizokuwa nazo na kumtafuta Mungu na kwenda kutafuta tiba kwa Mungu. Alipofika kwa Mungu, akakutana na malaika wa Mungu. Huyu malaika alikuwa ni Yesu. Huyu malaika alikuwa ni Yesu. Wakang'ang'ana na yeye, wakang'ang'ana na yeye, akamkabili, wakang'ang'ana na yeye, na mwisho akamponya. Nataka tuone jinsi alivyomponya. Alipomponya hakumponya kwamba ataenda kutafuta kuponywa tena. Alimmalizia ugonjwa wake ukaisha kabisa. Maana alikuja pale akiwa ameumia moyo, alikuwa na ugonjwa wa moyo. Na Yesu akikuponya, anakuponya mara moja na inakuwa ni hivyo. Yakobo hakuponywa akiwa tu amekaa hivi, aliponywa akiwa ameng'ang'ana. Alikuwa anapigana na malaika usiku kucha mpaka ikafika dakika ya mwisho, akamshika malaika alipokuwa anaondoka, akamwambia lazima, lazima uniponye ugonjwa wa moyo. Hapo ndipo Yakobo akaguzwa kule nyuma, lakini kabla hajaguzwa kwa mguu wake ili aashirie malaika, malaika akamponya kwa kumbadilishia jina. Uko hapo unataka kuponywa, ujue Yesu hawezi kukuja kukupatia first aid, anataka kukuponya upone. Tukiangalia katika nchi yetu, Mungu anaenda kuiponya Nchi yetu imekuwa ikionekana na watu walio nje kama ni nchi ya maana, kama ni nchi ya kuheshimika, lakini tulio ndani tunaona kuna ugonjwa tuko nao ndani ya nchi yetu. Maana Wakenya hawana raha katika maisha walio nayo. Ndio president wetu akienda huko nje anaonekana kama ni mtu wa maana, maongeo yake inaonekana kama ametoka kwa nchi ya maana, anapeana maneno ambayo ni ya kupendeza kwa watu, lakini watu ambao wako ndani ya nchi wanasikia wana ugonjwa wa moyo. Mungu anataka kwenda kumaliza huu ugonjwa na anataka kuponya nchi na aiponye mara moja na kuimalizia kabisa. Yakobo alipokuwa anaponywa, aling'eng'ana na alipigana usiku kucha mpaka akaponywa. Naona mahali tunaelekea, maana Mungu anaenda kuponya nchi ya Kenya. Tunaelekea kwa vita, sio kwamba tunapigana na mtu, bali tunapigana na malaika wa Mungu. Maana sio kwamba nchi ya Kenya ni maskini, sio kwamba nchi ya Kenya ndio mbaya kushinda nchi zote. Kama vile Yakobo hakuwa kwamba alikuwa maskini, hakuwa kwamba hana vitu, alikuwa na vitu, lakini moyo wake ulikuwa unaumia, moyo wake ulikuwa na shida, ndio akang'ang'ana na malaika usiku kucha. Nasi tutang'ang'ana na malaika usiku kucha mpaka nchi yetu itaponywa. Tumalize ugonjwa wa corruption, tumaliziwe ugonjwa wa watu kutokuwa na tuseme kupendana. Watu hawana upendo kwa wengine. Wakati uko pale umepewa kazi ukiwa daktari, unataka kuchukua dawa ambayo mgonjwa amewekewa pale upeleke kwa chemist yako ili iuze. Hauna utu. Ukienda kwa kila mtu ambaye ameajiriwa kazi ya umma, hawezi kufanya ile kazi kama anawahudumia watu, bali anafanya ni biashara ako nayo. Kuna ugonjwa uko ndani yetu ambao unaitwa corruption, ambao huu ni ule kutokupendana, ugonjwa wa ukabila. Yesu anataka kwenda kumaliza huo ugonjwa. Yesu anataka kwenda kuponya nchi yetu na ataiponya kwa hii miaka imebaki. Nilikwambia miaka 70 inapoisha watu hutoka katika utumwa. Wana wa Israeli wakakaa Babiloni miaka 70 na ilipoisha wakafunguliwa, wakaenda kujenga Yerusalemu. Naona miaka 70 tangu tupewe uhuru inaisha 2032, na kwa hiki kipindi cha miaka 5 inayokuja 27 mpaka 32, hiyo ni wakati ambao tutapigana vita kali ili malaika wa Mungu ambaye tunapigana na yeye aweze kutuponya kama alivyomponya Yakobo, tuweze kuponywa, nchi yetu iweze kuponywa. Kwa hivyo kipindi tunachoenda ni kipindi cha vita. Sikudanganyi, unafaa kuomba, unafaa kunyenyekea, unafaa kumlilia Mungu. Yakobo hakuwa anapigana na malaika akiwa anacheka, alikuwa na moyo wa kilio. Nawe ukiwa Mkenya, nataka uwe na moyo wa kilio, moyo wa huzuni, moyo wa kulilia haki. Naye Mungu akuje aiponye nchi yetu, naye Mungu aponye roho zetu. Huu ugonjwa wa corruption, huu ugonjwa wa ukabila, huu ugonjwa wa kutompenda mwenzako, huu ugonjwa wa shuki ukaweza kutoka ndani ya nchi yetu. Mungu endapo kutuponya, atuponye nchi, aponye pia mioyo yetu, ili tutakapofunguliwa katika hiyo miaka 70 tuwe watu wa kujitawala na kuendelea kujenga Yerusalemu yetu. Yerusalemu yetu ni nchi yetu, tuweze kuijenga na kuifikisha kama mataifa ambayo yako na sifa ya kuendelea mbele. Kwa majina naitwa Solomon K, mimi ni apostle. Kwa hayo machache, Mungu akubariki, Mungu abariki nchi yetu.